Shoga yangu.
Salama. Poa, niambie shoga yangu.
Mambo poa za siku, uko poa?
Safi, mambo. Niko poa shoga yangu.
Shoga yangu, unaona mambo yapo hivi.
Nakuona mwanangu nakwambia.
Shoga unadamshi hatari.
Si unajua shoga yangu mambo yangu ya mashughuli.
Kila nikikuona unazidi kuwa mtu mambo hapa. Yaani maana nikikuona gani najisikia miubuyu tu. Tukae tupige miubuyu mwanzo mwisho.
Wewe kama unavyonijua shoga yako. Sibahatishi.
Sasa shoga yangu, nikwambie kitu, yani hapa nipo busy, yani kuna sehemu nawahi vibaya mno. Mengi nina mambo mengi shoga yangu kufulipa. Hivi nilipo nataka nenda zangu nyumbani kunywa zangu chai kutoka na hapa mimi na kama kawaida shoga yangu.
Kama kawaida. Mtaa pili leo, leo mtaa huku, leo huku.
Juzi yani leo niko huku, mara leo nipo huku, mambo ndo kama hivyo shoga yangu.
Sawa sawa shoga yangu.
Lete habari.
Safi.
Hapa haya, mimi nataka zangu niende zangu shoga yangu. Kwa tutaonana.
Sawa, naona mambo manyuma njumasi nini?
Tutaonana. Nimetoa zangu kwa Mwajuma pale, nimechukua zangu badia, mimi sasa nikanywa zangu chai, nitoka na hapo nakula zangu sivyo.
Shoga yangu, hebu nizione hizo bagia maana nakwambia sijaniona siku nyingi. Shoga yangu. Shoga yangu. Shoga yangu nina njaa wala.
Ha. Hebu nipishege huku bwana wewe.
Jamani.
Ah, mambo gani? Mkubwa mzima uloo tu, hebu nipishege tokaga hapa.
Salama shoga yangu. Mbona mchoyo kiasi hicho wewe? Basi kula unenepe na ujenge gorofa muone kwanza uchoyo tu. Ngoja na roho mbaya kama nini? Yaani ushoga gani? Ushoga kazi.
Shida ina ngoja ngoja, oh shida haichagui mtu wala kabila, oh shida.
Mume wangu.
Ndo mimi huyu.
Niambie mume wangu.
Ah, safi.
Mbona umenuna na wewe na mume wangu?
Sasa hii ni chai gani? Vitafunwa gani unafuata lisari zima? Kuoga lisari zima.
Mume wangu. Na mume wangu. Yaani mume wangu unalalamikia bure, unalalamikia bure bila tatizo mume wangu. Nimefika kule mke wangu kwanza nimekuta foleni. Nimetoka zangu njiani ndo narudi hapa nimekutana na ule shoga yangu wa kipindi kile ule nani ule anaitwa ule.
Jamii.
Jamila nimekutana na Jamila. Asinipola nini mume wangu badia? Na ndo zimebakia hivi vitafuna.
Mtu ana.
Sasa hapa najiwaza sasa tunakula vipi na chai? Tunashiba vipi mume wangu eh?
Yaani siku hizi ndo mnaweka vikao huko na rafiki yako Jamila mnaanza kunywa chai huko.
Hapana mume wangu.
Sasa tubaje kwani ndio kunipangia mimi huko?
Nakwambia hivi kanipola mimi mwenyewe namshangaa yule dada yule mloo. Kwani nafikiri mimi nimetengana naye urafiki kwa sababu gani? Si ndio hivyo hivyo. Dada ni mloo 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 kupitiliza kiasi. Ndio maana mimi na yule dada sasa hivi sitaki urafiki naye.
Kwa mro anatoka Mbeya au mro anatoka?
Yaani mimi mwenyewe ndo sijui hata ana shida gani. Ndio maana kwanza ana marafiki.
Nyinyi mmefanya jeuri, umefanya jeuri mke wangu.
Hapana, hapana mume wangu.
Ah, nyinyi wewe mmeshakunywa huko, mmeshapangana.
Kwanza hapana mume wangu.
Mke wangu, ujinga wa wapi huu? Yaani wewe mmechanga, mmetulia, mmeweka kikao, mnywe chai, mimi.
Hamna mume wangu. Yaani yule dada mimi sijui hata nikwambieje. Yule dada sijui hata nikwambieje. Yaani kanikela, kaniuzi, kanikela. He, mume wangu tena wewe vipi tena unataka ku
Sasa wewe kwa sababu mmeshakunywa na Jamila, rudi huko kukunywa na Jamila.
mume wangu akasema hivyo unakosea. Mimi nikale wapi sasa?
Ukale wapi? Ukale kale kwa Jamila.
Na wewe ndo mume wangu, mimi nikale wapi? Lakini mwanaume mbona mavituko sana wewe? Wewe niambia tu mimi nikale wapi? Nikale polisi au nikale wapi?
Wewe umempa Jamila.
Sikumpa kanipola.
Anakuparaje mtu mzima?
Nani mimi kaniambia nimuoneshe, nimemuonesha kanipola mume wangu, mimi ningefanya nini?
Sasa utu wewe unatuona.
Lakini mume wangu mimi nimechoka, nimechoka unanifanyia vituko kila siku nimechoka.
Utu mimi nitashiba utu. Yaani
Umenitoa na kwetu babu eh. Tena nina kwetu, nina familia yetu, nina wazazi wetu, nina kwetu. Narudi nyumbani kwetu.
miaka. Ndio maana babu yangu alisema, babu, yani ukitaka kuoa sikuchaguli. Ila angalia Wazaramu wanaongea, jipange kwenye kuongea. Sasa kwa staili hii hapa. Mimi kwetu Mbeya kule nilikuwa sipangiwi. Hapa pana ndizi, hapa na maziawara, hapa na masimbi, unakula. Sasa haya naanza kupangiwa mimi kule. Na ukiona taraka sitoi. Tajua nako pale. Nitoe taraka mimi. Sasa utu. Tusambusa gani utu? Tusambusa katu dere twa kuku. Hey. Amma ba kwetu.
Hiyo yenyewe.
Kitu chenyewe hiki.
Naona vitu vyenu.
Vitu vyetu hivi kizuri sana.
Hiyo si vitatoa bwaga moshi.
Kitu cha Arusha hiki.
Nakiona.
Kimesindikwa hiki.
Huu si moshi.
Umoshi lakini sio moshi unaojua wewe.
Ah.
Boost kitu chenyewe hiki.
Ah, mimi sitaki kuvuta hivi.
We piga, usiogope.
Nishiki.
Hapo tunakomaa.
Tuna mgeni.
Kitu chenyewe hiki.
Vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Haina shida.
Naona mgeni wetu.
Poa poa.
Chega.
Bwana mzee hapo tunapiga kitu cha Arusha huko kimesindikwa hiki.
Cha Arusha kina cha nani cha mara wiki meisha?
Chenyewe.
Chama kimeisha hiki cha Arusha hiki.
Yeah. Basi safi.
Kimekolea ijaribu
Huu si moshi.
Ni moshi lakini sio Kilimanjaro.
Moshi huu.
Huu balaa huu.
Wenyewe.
Yeah, kitu chenyewe kabisa.
Sasa mgeni karibu.
Ah.
Yaani ukisha chapa hiki nakupa faida tatu.
Faida tatu.
Hiki hakina hasara hiki.
Sawa.
Hasara hakina kabisa hiki.
Nike kwa hapa hivi.
Weka kwa hapo ehe. Sasa. Faida ya kwanza.
Ndio.
Tunaona matajiri wa Bongo akina Moa. Hao wanakuwa chini yako. Kwa maana wewe ndio unawapa mishahara.
Ah!
Hivyo. Chapa mboi.
Ndio. Chapa chapa hiyo.
Chapa mboi.
Chenyewe.
Chenyewe kabisa hicho.
Yeah.
Yaani nyinyi mnanifurahisha.
Endelea kupiga basi, endelea kupiga hiyo.
Sana.
Nende.
Sasa hicho.
Endelea.
Hicho safi.
Safi sana. Hapo unazoea sasa.
Nenda.
Cha kiera. So endelee hichi cha kiera ni hiki cha Malawi, cha kiera kesho.
Chakela piga tena. Wewe endelee hicho. Utazoea.
Ah, hichi Malawi.
Hichi
Utazoea.
Ah.
cha Malawi. Sasa
Hapo sikudada ambao hivi akishafuta hivi wanazungushiaga hivi.
yani unaizoea kwamba hata kesho nitakuja.
Ah.
Alafu nasikamatwe na polisi.
Au nui.
Ndio hivyo ndio unavyonuia. Yaani ukishafanya hivyo umeshanuia.
Ah. Yaani la.
Piga piga ngupe faida ya pili.
Yaani hii chenyewe.
Faida ya pili sasa. Tunamwona yule Michael Jackson. Sasa hicho sasa unapoendelea kupiga na unakuwa kama Michael. Shwa shwa. Kama kawa.
Ah, yale mambo.
Ni mambo yenyewe hayo. Endelea kupiga, endelea kupiga hiyo.
Vipi hapo?
Hii hapa.
Tayari? Ah, sasa ungeongeza basi. Ongeza kidogo.
Piga tena hiyo.
Ah, nikosa tena.
Ongeza kidogo.
Hiyo shazoea, hiyo piga hiyo.
Ongeza mara ya mwisho hiyo.
Yaani mnanifurahisha.
Hapo sana. Hapo ndo inakuzoea sasa. Hii hapa, hapo hii hapa.
Ah! Usiliklosi huyu. Liklosi huyu.
Jamaa kishakolea.
The boss kabisa.
The bodyguard.
Jamaa kishakolea huyo.
Ah.
Yule apeleka kama Pididi.
Yeah. Hapo na michano yani.
50 Cent umuone?
Yenyewe hiyo hiyo. Hiyo tunazoea sasa hiyo.
50 50 vipi?
Yaani leo mti huu. Shida leo ni uhamisho. Uingie ndani mti huu. Mara kutupa milimbi hapa nje inachoka.
We. Suzuki.
My wife. Yaani wewe ndio wangu wa milele.
Wewe unasemaje? Umechanganyikiwa wewe?
Mke wangu.
Wewe mkeo nani wewe? Wewe acha kuchanganyikiwa hapa wewe. Mungu wangu umeshaniharibia mdogo wangu jamani, umeshaniharibia mimi mwenzenu jamani.
Yaani kuna watu ambao hawaelewi duniani.
Ha, kimekupata nini?
Yaani umesahau. Mimi si mume wako.
Wewe mimi dada yako Suzuki. Nini sasa hiyo unachokiongea hapa nini? Unaongea nini hapa?
Kwa nini? Hapo ulikuwa unafanya nini? Hizi vidole vya watu hivi. Ulivitoa wapi? Sikiliza. Leo vidole vya watu usiweke. Hii saa ngapi tuingize tu ndani? Tukalale.
Ukae na nani? Ukae na nani? Mimi dada yako Eliki. Mimi basi sikuelewi.
Leo. Leo nilipitia hapa wapi hapa? Simekutana nani huyu Mwafi?
Ehe, wewe Mwafi kafanya nini?
Akanipa kijiti
Kijiti?
cha hivi. Hivi.
Kwa hiyo ndo kazi uliyoifanya leo kukupa wewe.
Yaani mimi nakubali yule. Pale aliponipa pale, nilipopiga hivi. Nikajisikia vitu vingi. Nikajisikia niko huru. Niko huko mbele huko kuna watu wanaishi huko wapi duniani. Nikajisikia raha. Yaani nakubali, yaani nimkubali Mwafi. Na ndipo hata wewe hapa uame au ufe. Na Mwafi aje kuishi.
Mimi nife. Nife mimi dada yako, nife mimi dada yako kwa faida. Kwa kukupa hicho kidude moshi, hicho kidude moshi, hicho kinakuchetua hivyo. Kwambie kitu. Mimi nitawaonyesha, sitaki kakangu akupoteze vivi, mimi naona. Subiri.
Yaani uame.
Na kwambia mimi leo ninaenda kuwaonyesha leo Suzuki leo.
Yaani uame. Yaani Mwafi. Ah! Yaani kuna watu ambao nakubali, yaani Mwafi namkubali. Yaani Michael Jackson huyo hapo. Tuondoke. Si nirudi kwa Mwafi. Ana kijiti.
Imbaraga syama bwese. Syapire syakindirire. Ko alisire unyambara. Asi asimyomo
Utaimba sana mwaka huu, utaimba sana mwaka huu.
Hii nyimbo ilikuwa pendwa kipindi kile ndo tunachipukia. Tunapiga zile za komborera.
Ile nyimbo.
Wewe acha upuuzi mimi. Usiniambie habari za upuuzi wako hapa. Umesikia wewe?
Kuna nini kangi?
Kuna nini kwani hujui unachokifanya na wewe mwanamke wako? Sijui mke, sijui nani, mimi sijui.
Huyu ndo wife material.
Utajua kama matilio, kama mama kusanya, si mimi sielewi. Tabia ya kumfundisha mdogo wangu kuvuta bangi, mnamfundisha fundisha mibangi akili mpaka inaruka, sitaki. Tena wewe na wewe mke wako, sitaki jamani, mnanitafuta nyinyi rohoni. Sitaki.
Sasa hapo sisteri. Mfano alisema yeye ndo machino. Mimi nilimpa faida kwamba ukipiga kwa mfano kama nikimpa ya Kiera lazima imueue. Nikamwambia kula cha Malawi hiki ila kina advantage tatu. Yaani kwamba ubongo unakuwa faster, halafu akili inakuwa active. Nikampa fact ya pili. Dogo, sijamalizia fact ya tatu dogo amezima. Kumbe ameweuka.
Sasa semaje wewe na wewe mke wako? Sitaki mniingilie katika familia yangu. Si mnanielewa?
Mume wangu.
Wife.
Mume wangu.
Hapa amewaka.
Vipi?
Ah, safi, si ndo amekuja nani yako hapa nani? Best yako.
Huyu naye anasemaje naye?
Sio nasemaje?
Best nani?
Tabia yako na mume wako, sogea pale. Usinichanganye pa akili yangu na mwanamume wako.
Huyu naye anasemaje?
Ah, we wife weka hapo, wewe sogea kwa hapa hivi. Sasa mbona unakuja kwa shari au ndo?
Sitaki matatizo na nyinyi. Sitaki matatizo wewe na huyu mume wako. Umenielewa? Tabia kunipanda panda kichwani, kuingia kwenye familia yangu, kumfundisha mdogo wangu mibangi, kumtia wewe usitaki.
Mume wangu. Hivi unamuelewa huyu?
Ako, labda wewe.
Unamuelewa?
Naona kuna kitu mnakitafuta kwangu.
Mume wangu hivi unamuelewa?
Na mnachokitafuta kwangu mimi mtakipata, si umenielewa?
Mimi nataka nikuulize wewe swali hivi.
Yaani hilo swali gani kuniuliza wewe, eh?
Nataka nikuulize. Nasikia muda mrefu kelele, unajua mimi niko zangu ndani. Na kusikia muda mrefu unaongea.
Eh.
Unasema mume wangu mimi mdogo wako sio kamnyusha bange, mume wako nini mdogo wako. Sasa nataka niulize swali moja, nataka nijue. Mume wangu, huyo mdogo wako ulienda kwa kumleta hapa, kumbeba au alikuja mwenyewe na miguu yake hapa?
Ah, mma wa kwetu. Mma.
Salama salama. Tafadhali na mume wako.
Ndio nakuuliza hivi, mume wangu kaenda kumbeba mdogo wako kamleta? Sasa nikwambie kama ulikopo hujui. Mdogo wako kaja hapa nyumbani kwangu mwenyewe na kaja hapa mdogo wako analia. Si unanielewa?
Kinachomliza hizo bangi zake mlizompa, si ndio eh?
Bora hata ningekuwa ninamliza bange, aitaka kupigika huko.
Sasa mimi naondoka, sina maneno na nyinyi, sitaki maneno na nyinyi.
Aitaka kupigika huko. Sasa ndo nakwambia hivi.
Naondoka hapa. Leo iwe mwanzo na mwisho kujishobekesha kwa yule mwana mdogo wangu mpampa mibangi.
Babu wa bibi, hebu nenda huko tuache na mume wangu wewe.
Ndio nishasema. Hata umshike mwana wako mimi sibabaiki.
Nenda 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 nenda.
Ndio nakwambia ndio naenda. Sasa niwaone tena.
Mume wangu, hao watu wengine wanakuwa wandazimu, achana nao.
Mnanitia kielele. Mwenda azimu wewe na mume wako mnamfundisha mdogo wangu bangi, nyinyi ndio wazimu.
Nenda. Huyo mdogo wako anakuja mwenyewe
Mnanitafuta, nachokitaka mtakipata.
na akija mwenyewe mdogo wako mimi simfukuzi.
Ndio nishawaambia mtakipata mnachokitaka.
Wife.
Ongea na mdogo wako.
Tu achana naye. Tena naamini ningekuwa nimekula.
Ila mume wangu, nikwambie kitu. Hivi kama kichaa.
Umemweza? Wow.
Mdogo wangu. Unajua unaniangusha sana. Hivi tangu sisi hatuna wazazi na tumebakia mimi ndio kila kitu, mama mimi, baba mimi. Na wewe ndio babangu naye kutegemea mwingine uliobakia. Lakini ndio unanifelisha. Eh?
Mimi hapo.
Unaniangusha mdogo wangu. Makundi ulioingia sio mazuri. Eh? Yule kama mwafi kama mwafi. Unamfuata wa nini yule? Ma kijiti, ma sijui nini, mwisho wa sigara atakuharibu.
Walilubuni wale. Yaani wale wana ushawishi.
Kwa hiyo ushawishi wao wale, wao wameshindwa kuushinda yani. Mpaka umeingia kwenye tundu, si ndio?
Yaani wale wana ushawishi. Sasa yule mwafi yule ana ushawishi.
Mimi kuanzia leo mdogo wangu ninachokuomba, tafadhali nakuomba niko chini ya miguu yako mdogo wangu. Rudi kwenye biashara. Mimi nitakupatia pesa hapa. Kanunue sigara, kanunue pipi pipi hizi, uanze kufanya biashara uze, watakushangaa wale wenye huyo si mwasu si na mke wake. Watakushangaa wale.
Yaani umenifurahisha dada leo.
Ehe.
Yaani katika siku ambazo umeongea point ni leo. Kwani kanua sigara na nini?
Na pipi pipi ununue.
Na bibi pipi.
Duka la jumla panaenda duka la jumla peka kanunue vifaa uanze biashara. Sawa?
Sasa pale yule labda watu wakisemaje? Pale niwashie. Nisionje.
Uonje nini?
Sigara.
Unawapa kibiliti, unawapa na sigara na washa yenyewe unavuta.
Ah, washa yenyewe.
Sitaki nikuone, nikikuta unavuta sigara mimi na wewe. Mimi nakwambia udugu unaisha, mimi sitaki.
Auishi.
Achana makundi, achana mwafi, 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 mwafi nani bwana? Nani mkabila gani sijui uko mwapi huko sijui huko. Mgoni ile ndaga fijo kila kitu umo umo. Achana naye yule.
Anasemaga hivyo.
Ndio, akaa kiruka kiruka sijui nini simuelewagi mimi yule.
Mimi simuelewi.
Kwa hiyo achana nao, umenielewa?
Aya.
Ah, naomba inuka uondoke.
Kwa kosa hapo.
Inuka ondoka hapa kajiandae.
Aya.
Ubadilike muone kwanza.
Ngine duka la pikipiki.
Eh?
Ah, la jumla.
Duka la jumla, duka la pikipiki kwa babu yako au?
Aya.
Mwanangu, chama langu. Ya leo kali imetulia kabisa yani. Yaani pafu mbili shanilewesha kabisa yani. Mwanangu. Pafu mbili shaleleo kali. Mwanangu leo chama letu angekuwepo leo. Mwanangu, boost kidogo basi leo imetulia. Uonje.
Sasa mimi napataje ujasiri wa kuboost wakati chama letu moja limesha left hapa mdogo wangu?
Ah, mwanangu unaniangusha, we mdau wangu, yule mshikaji atakuja usiwaze. Yule sasa hivi tu kazingira na sister yake, anajifanya sister yake kamzingira. Usiwaze, chama yetu atakuja tu. We boost tu.
Mimi si shida sio kupiga hiyo.
Unaniangusha.
Mimi hiyo kama chai tu. Nikijisikia baridi na washa.
Mwanangu kitu cha leo kimetulia kimenoga, nasikia hadi kichwa kinawaka kabisa.
Ah?
Gusa kidogo sikie.
Hiki si ndio kitu cha kiera hiki. Ndio maana nakwambia ningemwasha udogo hiki. Ah, tayari nilikuwa naokota makopo sasa hizi.
Mwanangu sasa inabidi umfuate sasa.
Ani hichi?
Inabidi umfuate nyumbani kwao sasa.
Nimfuate wapi?
Unajua jamaa sasa hivi katulia, kazingirwa na sister yake.
Sasa
Kuna mzunguka tu yule.
unajua dada yake, unaona?
Sana.
Amesahau kwamba mimi ni didi ila sio ni pafu.
Ah.
Sasa kwa sababu shida ya nini yule sister amemkalia sana kichwani yule bwana mdogo. Umeona? Alipomkalia kwa nimeshindwa hata kumchomoa ila sana nazo.
Sasa mimi nakuaminia wewe mwamba yetu. Wewe ndo chama letu pale, kundi letu wewe ndo chama, yani usiogope. Sister yake mwenyewe anakaa na zurura, ukienda nyumbani umkuti.
Ha?
Una na banki yako, unafika unamleta juu ya jamaa, yule jamaa ukimpeleka chakela yule, anatoka mwenyewe ndani.
Eh.
Eh?
Na wewe umekiona?
Ah, mwanangu leo kimetulia kimenoga, nasikia kichwa.
Chagera mwamba mdogo wangu. Yaani chagera ukivuta tu unyama mpaka nywele zinasisimuka.
Yaani nasikia
Odi. Dajamila. Dajamila.
Wewe vipi?
Dajamila, nimekuja muda wangu nimekuja kuomba radhi mzoni kuomba msamaha dadangu. Bado tunalo toka siku ile mpaka leo halijaisha.
Mimi nilijua tu.
Eh, dada.
Nilijua utakuja tu.
Dada nisamee muzio dada. Leo tukae tuyaongee, tuyamalize ya matatizo dadangu. Eh?
Mimi nilijua tu utakuja. Utakaa huko wewe, lakini hapa nilijua tu utakuja mdogo wangu. Umenielewa mdogo wangu? Mimi nashangaa tugombane kisa nini?
Eh, maana nimeumisi tu ubuyu wako lakini nawe dada nawe naye dada.
Nilijua mdogo wangu utakuja kwa sababu mimi ndo mwenyewe. Mdogo wangu, mimi kwangu mimi hilo limeisha. Nimekusamehe. Sawa eh? Ila naomba kitu hichi kimoja. Utakachonunua, utakachokipika hapa. Cha ulomie.
Haina shida dadangu, mimi sina kujua unapenda kula. Na wewe unachokipika. Na wewe pia unachokipika. Ah, haina shida.
Basi hiyo limeisha. Kula tena.
Dadangu nakupenda hata. Tena nakupenda sana dada.
Yaani hapo nimekusamehe kiroho safi.
Basi haina shida dada.
Tena kwamba mkeka nainua kabisa. Unaenda kununua nini sasa hivi?
Haina shida. Sasa hizi nataka zangu gengeni.
Afadhali. Ukinunua fanya fanya uletee tu hapa shoga yangu. Ugomvi umeisha.
Nenda gengeni dada. Ugomvi umeisha.
Ala, mie tena.
Nashukuru dadangu. Dada Jamila.
Salama. Mbona umechelewa hivyo mdogo wangu?
Nisamee dadangu kukuweka bure. Na mtu alinisimamisha hapo mwanzoni kwa napiga na stori mbili tatu tulipotezana muda mrefu kweli rafiki yangu.
Salama.
Alikuwa shemeji yako wa zamani.
Unataka wewe tena.
Ngoja kwanza niangalie hela hapa. Nikugawe wewe ndo kanue.
Nini tena?
Chenji yangu nimesahau pale nilikuwa kununua sambusa nimempa shilingi 2000 1000.
Yaani una mambo mengi wewe. Yaani una mambo mengi kama ni salama jamani.
Hem nishikie dada yangu nakuja. Nishikie.
Unjui mie. Ndio cha hurro. Wewe unapendeaga hapa tu. Hapa tu. Hata koma zote navipiga hivi. Ile vipisi vange vimwaga kabisa mimi nichanganyikiwa wewe. Hatari mwanangu. Yule.
Makubwa. Jamani huyu dada jamani, nimempa mfuko wangu mimi anishikie, eh? Jamani. Mwambia nini mimi lakini huyu mnyakyusa wangu alivyonifanyia huyu dada Jamila. Nimempa mfuko wangu anishikie, hayupo. Eh? Anapenda kula dada yule, sipata pokuwa. Naenda kula kule nyumbani kwake.
Wewe kwenu kuna kufana.
Eh, jamani mume wangu umedunda, sirudi mume wangu, sirudi.
Ndo
Nisamehe mume wangu.
wewe kwene kunifahamu ndo unijui kwene kunifahamu.
Nisamehe mume wangu, mimi naenda wapi sasa?
Ah, kwene kunifahamu unijui. Naanza kutoka mimi nikifika barabarani wewe hujafika mimi nakuumiza.
Naenda wapi mume wangu? Hapana mume wangu, naomba nisamehe mume wangu. Nisamehe, mimi sirudi bwana, tumetoka mbali mume wangu, nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Mimi ndo rais wa kutoa misamaha kila siku. Eh?
Nisamehe mume wangu.
Wewe nilikwambiaje na kile kijamila?
Nisamehe.
Kukunyeka mapi? Usisema urudi mara kwanza. Huyo Jamila nakupaga nini?
Wangu maisha magumu.
Ah, magumu ndio tunapaka grisi. Huyo Jamila nakupaga nini?
Basi tena mimi simtaki tena rafiki yangu.
Aha, kwa tunabishana. Baba anasema nungu kusoka.
Ni wanangu na wajirani, ona watoto wanavyonitazama mume wangu. Ona watoto wanavyonitazama.
Mimi ndo baba nitarea soka. Twende, twende. Soka hapo. Twende. Unaenda wewe. Hata kama sisi tumejenga wote kila siku Debora, kila siku sijui nani Jamila, kila siku Jamila, kila siku Jamila. Jamila ndo nani? Siku nyingine tutaniambia Debora Fernandez Mavambo.